Kwa sababu alikuzwa na kulelewa katika shule yenye misingi ya kiroho. Kwa hivi tunawashukuru sana hao wazazi ambao walilitambua hilo kwamba wakimleta mtoto hapa atapata elimu bora yenye misingi hiyo mitatu ambayo nimesema hivi punde. Pia hawa watoto wamelelewa kimwili, wamekuzwa katika kazi mbalimbali. Hawa pamoja na kufahamu vizuri fizikia na kemia na biolojia, lakini wanafanya application hiyo katika kazi mbalimbali za mikono. Hawa wanaweza kufuga hata simbilisi. Makofi kwao. Nikisema simbilisi pengine waelewe. Hawa wanaweza kufuga hata sungura, wanaweza kufuga, si ndio?
Ndio.
Mbuzi mnaweza kufuga, si ndio?
Ndio.
Ng'ombe mnaweza kufuga, si ndio?
Ndio.
Bustani si mnalima, si ndio?
Ndio.
Mpaka vitunguu viko mtawatafiwa na kede kede pale, si ndio? Ni kazi ya mikono ya makofi kwa vijana hao.
Ndio.
Hayo hayakuwa kwa bahati mbaya, yana maana yake. Ni sehemu ya makuzi, ni sehemu ya malezi ambayo sisi kama kanisa Katoliki tunabaki nayo hiyo, kwamba tunamlea kiakili, lakini tunamlea kiroho, tunamlea na kimwili.
Kimwili.
Kwenye kiakili hapo siwezi kusema, yaani hapo ndio kila kitu. Hapa nikiwaangalia zinacheza division 1. Yaani pengine kwa bahati mbaya kidogo tu wanakosa za digit. Lakini nikiwaangalia wote division 1. Uongo kweli?
Ukweli.
Au kuna mmoja ambaye anawaza kufikiria division 2?
Hapana.
Hatuwezi kufikiria hayo. Haya yatokeaje kwa bahati Na bahati mbaya ipo na haina nafasi hapa.
Mbaya.
Ni kupambana mpaka mwisho. Sasa hayo yanawezekana kama unafungua macho yako na kuwasikiliza vizuri walezi wako, kama ambavyo anasema kitabu cha Mithali. Na hivi ukiangalia vizuri pale kitabu cha Mithali ndani utaona inafanana kidogo na ile amri ya 4 ya Mungu inayosema waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri. Mmewaheshimu wazazi wenu, mmewasikiliza walezi wenu, na ndio maana leo mmefikia kidato cha 4. Na hivi kwa kufungua masikio hayo kwa wazazi, walezi na walimu, mmefikia hapo, maana yake mnajitengenezea maisha ya baraka, na ndio maana nasema mpate heri duniani. Anayefungua masikio kwa wazazi wake, huyu anakuwa na maisha yenye baraka. Kinyume chake hivyo, anayefunga masikio kwa wazazi na walezi wake, maisha yake hayawezi kuwa yenye baraka. Na ambaye maisha yake hayana baraka, daima anakuwa ni mtu ambaye hana shukrani. Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa hivi tunapomshukuru Mungu na kuwapongeza, tunawaomba muwe watu wenye shukrani kwa Mwenyezi Mungu, shukrani kwa wazazi walezi, shukrani pale ulipo, watu waone kwamba wewe ni mtu mwenye shukrani, uliyelelewa na kukuzwa katika misingi hiyo ya kiimani. Aliye na imani ana shukrani. Ndiyo maana katika Injili tuliyoisikia hivi punde kutoka kitabu cha Luka sura ya 17 aya ya 11 mpaka 19 tunasimuliwa simulizi zuri ambalo daima tunalisikiaga mara kwa mara juu ya wakoma wangapi? 10. Katika hao wakoma 10 wote waliomba wapate kuponywa. Bwana mkubwa, uturehemu, sisi tuna ukoma. Baada ya kuambia waende kwa makuhani wakajionyesha kadiri ya desturi zao, wakienda huko maana wapate utakaso, wakiwa njiani wametakaswa. Katika wale 10, 9 ni mmoja tu katika 10 wale ndiye anayekumbuka kwamba haya niliyoyapata, kuponywa huku, kutakatifuzwa huku, si kwa nguvu zangu, bali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Akarudi kumshukuru. Tunaambiwa hapa akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru Mungu, naye alikuwa ni Msamaria mmoja tu. Hakika tunayo ya kujifunza hapa, lakini kubwa ambalo tunajifunza leo ni kuwa na moyo wa shukrani. Maisha yetu yaendane na hali hiyo ya shukrani. Ninyi vijana mmepata hiyo elimu.
Lakini hiyo elimu mliyoipata, wapo ambao wametolea jasho kuhakikisha kwamba unaipata hiyo elimu. Wazazi.